Na baadhi ya wenyeviti wa serikali za vijiji na mitaa katika halmashauri ya jiji la Mbeya wameiomba serikali kuwalipa posho kulingana na majukumu wanayoyafanya kwa wananchi kama inavyofanya katika kuwalipa madiwani na wabunge. Wenyeviti hao wa mitaa 181 ya halmashauri ya jiji la Mbeya wametoa maombi hayo wakati wa mkutano wao na mkuu wa mkoa wa Mbeya wakati wakitaka kufahamu namna wanavyofanya kazi katika kuhudumia jamii. Hii hapa ni taarifa zaidi.
181 ya jiji la Mbeya.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ameendelea kujitambulisha kwa wananchi wa mkoa huu. Amekutana na viongozi wa mitaa yote ya jiji la Mbeya. Kubwa alilokutana nalo ni kilio cha muda mrefu cha wenyeviti wa serikali za mitaa, posho.
Rais ana posho, wabunge na madiwani wana posho, tena wanajipangia, pia wana nafasi ya kuwasilisha malalamiko yao kwa mtoa posho. Mwenyekiti wa mtaa hana pa kusemea kuhusu posho.
Mpaka sasa tunatoa posho 20,000 na yenyewe mpaka tuandamane ndio tunaipata, hatuipati kwa wakati. Hii posho 20,000 tunaweza kusema ni utani kwa hali halisi.
Tuna hali ngumu sana, tunaomba tusaidiwe hata mikopo hata ya pikipiki tu. Huyu mwenyekiti akopeshe pikipiki kwenye zile posho zetu, tuendelee kukatwa katwa mpaka kuanzia miaka 5 tuwe tumekatwa huko.
Toka tumechaguliwa mwaka jana hakuna hela ya social iliyokuja kwenye kata. Sasa huko wananchi wetu tunawalipisha hela, sio siri. Wanapigwa kutaka kuandikiwa barua, ndio kosa hilo huko wanadhani serikali. Kwa hiyo sisi tunaomba pale jiji wananunua stationery kwa mshahara wao, kwa nini wanatuonea sisi?
Imekuwa ni kazi kutoa majawabu kutoka kwa viongozi waandamizi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Inadaiwa baadhi ya wanasiasa wanatumia nafasi zao kuzuia mipango ya serikali ya kukusanya mapato. Matokeo yake jiji linashindwa kuwalipa posho wenye viti waliochaguliwa na wananchi.
Ni kweli kuna haki na wajibu. Ningesikia vibaya kama mnasema mbona property tax tunakusanya sana 20% hatupati. Lakini mpaka sasa hivi property tax tumekusanya 26% na tumewakabidhi wao wakusanye ili tuwarudishie 20%. Sasa hizo hela tunazozidai ni zipi ambazo sisi wenyewe tumeshindwa kuzisimamia?
Kama kuna diwani ambaye anazuia ukusanyaji wa property tax, nafikiri tutaanza na huyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaanza naye kwa sababu atakuwa anazuia maendeleo ya jiji letu.
Kukosekana kwa posho kwa viongozi hawa muhimu kwa muda mrefu, wenye viti wa serikali za vijiji na mitaa katika halmashauri za wilaya, miji na majiji wamekuwa chanzo cha kuvunja kanuni, taratibu na sheria za nchi.
Maeneo yaliyobaki ya wazi kama ilijengwa wazi yaendelee kuwa ya wazi. Mnaacha maeneo ya wazi, msiyauze.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.